Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Nadhani bango linajieleza lile pale. Sasa leo bwana, mdau wangu wa dhati kabisa ambaye unanifuatilia kwenye YouTube channel yangu, leo bwana, tuna jambo la Zanzibar Door ambayo tushaifanyia finishing ya rangi ile pale. Ona bwana, ile pale unaiona ndio hii hapa. Hii bado tu haijafanyiwa finishing. Kwa hiyo sasa hivi hii ambayo unaiona imeshafanywa finishing kabisa. Na hii milango kwa wadau mnaonifuatilia ni milango ambayo inaenda Temeke kwenye ile site ambayo tumeifanyia renovation. Leo inaondoka rasmi. Toyo lile pale inasubiri nimalize kuchukua video yangu ili milango ifanyeje, iondoke. Ninaposema Zanzibar Door nini namaanisha? Angalia ukitizama kwa hapa. Ukitizama hapa unagundua kitu, unagundua kabisa kwamba kama sijakusanua kwamba hii milango ni ya bati na ni ya chuma, basi kwa haraka haraka ukija unajua kabisa hii ni mbao. Kwa hiyo kwa wadau ambao mnapenda mbao, ukiweka ua hili la Zanzibar Door, mtu anajua kabisa hii ni nini, ni mbao. Na hata uzito wake ukitizama, umeona? Umeona namna ambavyo ukigonga, yani saundi yake inavyo sound, ua lake, umeona bwana, namna ambavyo inavyo sound, umeona? Umeona mambo hayo? Hauna makelele. Kwa hii ni kazi ambayo tumeianza, nadhani mliiona, tumeianza hapa hapa na hatimaye tumemaliza. Huku juu unaweza ukaweka glass, umeona bwana? Lakini kimsingi ni kwamba milango yetu ndio hiyo hapo, inaenda Temeke kwenye ile site ambayo tumeifanyia renovation. Ule pale ni wa double, kwa maana mlango wa mbele, na huu hapa ni wa nyuma, mlango wa uani. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba yule dada kazi yake ya milango inaenda kupelekwa, itabakia tu kufanya installation. Na milango ni mizuri sana. Sasa kuna wadau wananiuliza, hiyo milango bei gani? Milango bei gani? Jamani, kama uko serious unahitaji hii milango, unaweza ukanicheki WhatsApp. Umeona bwana, unanicheki WhatsApp, namba zipo, nakupa bei popote ulipo Tanzania, hii milango inakufikia. Milango hii ukiangalia vitasa ni tofauti. Mimi napenda kufanya kitu quality. Napenda kufanya kitu quality. Umeona kitasa hiki hapa ni kikubwa, kitasa hiki hapa ni kidogo. Kwa nini? Ni kwa sababu huyu ni double, huu ni single. Mlango huu ni mkubwa, mlango huu ni mdogo. Lakini tukija kwenye idadi ya funguo, zina funguo 1, 2, 3, 4. Na hii nayo ina funguo 1, 2, 3, 4. Lakini tukija kwenye swala zima la kampuni, kampuni gani nimetumia? Kampuni hiyo hapo hiyo, kitasa cha paka. Google au uliza fundi yoyote, kitasa hiki cha paka kina sifa gani? Bei yake bei gani? Nenda tu hata hardware yaulizia, bwana nataka kitasa cha paka, bei ya kitasa hichi kikubwa na bei ya kitasa hichi kidogo. Ulizia tu bei zake. Je, kitasa hiki bei gani? Watakupa bei. Umeona bwana? Lakini pia utapewa na sifa ya kitasa hiki cha paka. Vitasa viko vya aina nyingi, vya bei rahisi vipo, lakini siwezi kumfungia mteja wangu kitasa cha bei rahisi kwa kutaka kupata labda shilingi 50,000 au labda 40,000. Ya nini? Nampa mtu quality akaharibu mwenyewe. Umeona bwana? Kwa sababu mimi kazi yangu ni kuhakikisha wewe mdau wangu unaishi mahala pazuri na penye kupendeza. Kwa milango yetu ni hiyo hapo. Kwa sisi Waislamu bwana, hii milango bwana, naweza kusema pia inaleta mvuto kwenye nyumba za Kiislamu, lakini hata kwa wewe Mkristo pia na yenyewe nayo ni mizuri, kwa sababu ina kacha fulani, ina decoration fulani. Mimi naona kama imebase sana kwenye Uislamu sana hizi culture zake hizi. Sio kwa sababu labda ndo waliotengeneza walio design hizi culture wametengeneza mfumo wa Zanzibar Door, na Zanzibar kama tunavyojua population kubwa ya watu ni Waislamu. Kwa hiyo naona kama inakuja kuja kwenye Uislamu sana hivi. Umeona bwana? Lakini kwa wewe Mkristo ndugu yetu unaweza pia ukaitengeneza ukaweka nyumbani kwako kama umeipenda. Haina udini milango, ila tu tunajaribu kupeana mawili matatu. Lakini pia tunaruhusu kubandika, yani labda unaona hela yako ni ndogo na hauna hela pamoja kuweza kufanikisha hili zoezi, basi unaweza ukalipia kidogo kidogo. Umeona bwana? Na maua yapo mengi. Umeona kuna ua ili hapa. Umeona haya ndo maua yetu haya, unaweza ukalipia kidogo kidogo. Unachagua tu ua ambao unaulitaka. Bwana, mimi nataka ua fulani. Ili ua ni zuri sana, japo sijawahi kulitengeneza, lakini ili ua linaonekana ni zuri sana kama Utachukua utaweka nyumbani kwako na utafanya finishing nzuri. Hili nishatengeneza halikadhalika, ili bado. Kwa kuna maua fulani ambayo hapa bado ni unique sana, hajaanza kufanyiwa kazi. Ili bado. Unaona bwana? Haya tayari nishatengeneza sana. Lile pale tayari nishatengeneza sana. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Tunaruhusu kubandika popote ulipo mkoani. Una shilingi 100,000, una 500,000, una 200,000, una laki, bandika. Aba kama una keshi yote lipia. Mlango ukishafikia tayari unakuja unachukua milango yako na unaondoka nayo. Lakini kama upo mkoani tunakusafirishia hii milango kwa gharama zako, usafiri inakuwa ni juu yako. Kwa mpaka hapo nadhani mimi nimemaliza, lakini milango kwa muonekano wake iko vizuri na imependeza kwa kifupi. From Mr. House Decoration, don't forget to subscribe.